Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Halmashauri ya Wilaya ya Njombe kama halmashauri nyingine ina mfuko wa maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa lengo la kuwainua wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi, ikiwa ni utekelezaji wa sheria ya utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mikopo kwa vikundi vya wanawake na vijana ilikuwepo kabla ya sheria hii kuanzishwa, lakini ilikuwa ni hiari wakati mwingine kwa halmashauri aidha kutoa au kutotoa, lakini hakukuwa na uwajibikaji kabla ya sheria. Lakini baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, sheria iliundwa rasmi ikasainiwa na Mheshimiwa Rais, na sasa mikopo hii iko kisheria, kwa maana halmashauri ambayo haitatoa mikopo hii taratibu za kisheria zitachukuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sheria hii pia imewezesha halmashauri kutenga 10% kwa makundi matatu badala ya mawili ambayo yalikuwa yanapewa mikopo kabla ya sheria. Siku za nyuma mikopo ilikuwa inatolewa kwa vijana 5% na kundi la wanawake 5%, lakini kwa sheria hii imeongeza kundi muhimu la wenzetu wenye ulemavu ambao na wao sasa hivi wanapewa 2%. Kwa hiyo imebadilika, badala ya wanawake na vijana kupewa 5%, sasa hivi wanawake wanapewa 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu wanapewa 2%. Lakini pia kwa mujibu wa sheria hii imeongeza fursa ya muda mzuri wa wajasiriamali kufanya kazi zao na kuanza kufanya marejesho. Kabla ya sheria, mkopo ulikuwa ukipata mwezi huu wa 10, basi baada ya mwezi mmoja unaanza marejesho. Lakini baada ya sheria, ukipata mkopo mwezi huu wa 10, utafanya marejesho baada ya miezi 3. Naomba tupige makofi serikali. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huo muda uliopangwa haufungi kikundi chenye miradi inayofanya shughuli labda wakati mwingine uzalishaji wa kuku wa mayai. Inajulikana kuku wa mayai anaanza kutaga baada ya miezi 4, na huku kwenye kanuni inataka ufanye marejesho baada ya miezi 3. Kwa hiyo ni makubaliano wakati wa kuandaa mkataba kati ya mkurugenzi na kikundi kuona mradi ule unaweza ukaanza kufanya marejesho wakati gani. Kwa hiyo bado serikali imetoa fursa nzuri sana kwa wajasiriamali kuhakikisha wanafanya miradi walioiombea kwa muda stahiki na kufanya marejesho pale ambapo wanaanza kufanya biashara, lakini pia kupata faida ya kile ambacho wanafanya. Naomba makofi mengine kwa serikali. Lakini imezungumzwa hapa, kabla ya sheria ilikuwa lazima kikundi kiwe na mradi, lakini baada ya sheria imetolewa fursa, maana tunaamini kuna vijana wasomi ambao wanamaliza vyuo vikuu vyetu na vile vyuo vya kati, hawana ajira, hawana mitaji, lakini kupitia maandiko yao ya miradi wakiileta kwenye idara ya maendeleo ya jamii, idara ya maendeleo ya jamii ikashirikiana na sekta zingine kupitia vizuri yale maandiko ya miradi, basi kikundi kina fursa ya kupata mkopo hata kama hakina mradi. Kwa hiyo ile tatizo la ajira kwa vijana kupitia upande wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa hizi 10% za mikopo inawezesha pia kutatua ajira za vijana ambao walikuwa wanazikosa kwenye zile ajira rasmi. Kwa hiyo wanaweza wakatumia maandiko yao ya miradi kupeleka kwenye halmashauri Zetu na halmashauri ikatoa mikopo na vijana wakaweza kujiajiri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika mwaka wa fedha uliopita 2021 halmashauri yetu ilitenga kiasi cha shilingi milioni 276 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, na kiasi cha shilingi milioni 278 na laki tano kilitokana na marejesho. Hivyo mikopo yenye jumla ya shilingi milioni 557 na laki tano ilitolewa kwa vikundi 73 kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi milioni 310 na laki tano zilikopeshwa kwa vikundi 46 vya wanawake, shilingi milioni 234 na laki tano kwa vikundi 24 vya vijana na milioni 12 kwa vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu. Aidha, halmashauri imeendelea kuhamasisha vijana, wanawake na walemavu kujiunga kwenye vikundi mbalimbali ili waweze kuwezeshwa kwa kupata mikopo isiyo na riba pamoja na isiyo na masharti nafuu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hii utavipatia vikundi vya wajasiriamali 29 hundi yenye thamani ya shilingi milioni 279. Fedha hizi zinatokana na mchango wa halmashauri na marejesho kama ifuatavyo. Shilingi milioni 161 ni mchango wa halmashauri ambayo ni ile 10% ya mapato ya ndani, kama alivyoeleza mwenyekiti awali kuwa katika robo hii ambayo tunatoa mikopo, halmashauri ya wilaya ya Njombe inatoa mikopo hii kwa 100%. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kati ya mikopo hii pia kuna milioni 118 ambazo zinatokana na marejesho ya mikopo iliyopita. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili ni agizo. Hizi fedha za mikopo ni revolving fund, na ndio maana waliotangulia kusema hasa upande wa chama wamesisitiza sana marejesho. Vikundi vikopeshwe kwa yale mapato ya wakati husika, lakini pia yale marejesho ya miaka ya nyuma na yenyewe pia yasikae kwenye akaunti, badala yake yaendelee kuzunguka ili wajasiriamali wengi zaidi waweze kunufaika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Njombe na madiwani wetu kwa ofisi yako Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano mkubwa tunaupata. Tunajua leo ulikuwa na majukumu mengi, ukizingatia wilaya yetu inatarajia kupokea mgeni mkubwa kutoka kwa Waziri Mkuu. Umeacha majukumu hayo, umetukimbilia halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kipekee na kushukuru sana kwa niaba ya madiwani na wakuu wa idara na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe tuna kila sababu ya kuwashukuru wenzetu madiwani wakiongozwa na mwenyekiti na mbunge wetu, kwa sababu fedha hizi zinapitishwa kwenye kata ambako waheshimiwa madiwani ni wenyeviti wa kamati za maendeleo ya kata, lakini pia zinakuja kwenye kamati ya fedha ambako pia mheshimiwa mbunge naye ni mjumbe wa kamati ya fedha. Wao wasingekubali hizi fedha zitoke, leo tusingekuwa hapa na wajasiriamali wetu kwa ajili ya kukabidhi kiasi kikubwa cha fedha kama ambavyo unaona, kwa sababu tuna maelekezo mengi kama serikali, tuna maagizo mengi. Wangeweza kutaka hizi fedha zikafanya majukumu mengine, lakini kwa ushirikiano wao mkubwa, kwa mapenzi yao makubwa kwa wananchi wao wa wilaya ya Njombe, waliridhia kuanzia kwenye kamati za maendeleo ya kata, lakini pia mpaka kwenye kamati ya fedha. Na leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunakupa heshima kubwa kutoa hundi na vifaa vyenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 279 kwa wajasiriamali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha. Asante sana. Kwa ajili ya kukabidhi hundi na vifaa kwa ajili ya wajasiriamali, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kama takwa la kisheria linavyotutaka halmashauri zote nchini kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo ya wajasiriamali, vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kujitambulisha, naitwa Kissa Gwakisa Kasongwa, mkuu wa wilaya ya Njombe. Njombe hodi. Karibu. Asante sana wananchi, kwa maana wakina mama wote walioko hapa wana Vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na maafisa maendeleo ya jamii wa kata. Sijawaona, naomba wapunge mkono jamani. Hao ndio wametutengenezea shughuli yetu ya leo. Naomba wapunge mkono jamani. Maafisa wametoka nje? Wapo. Wanahabari wote walioko hapa leo, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu aleikum. Niwasalimie tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa siku hii ya leo. Nawashukuru sana halmashauri ya wilaya kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii nzuri na adhimu. Asanteni sana kwa kunipa heshima hii. Mmenipa heshima ya kipekee kwa sababu tunaona halmashauri nyingi wanatoa mikopo lakini inapita kimya kimya. Sema kimya kimya. Lakini Njombe DC hawana shughuli ndogo. Njombe DC oye! Niseme tu mmepata mkurugenzi ambaye ni mchapakazi na ni mmoja wa wakurugenzi bora Tanzania. Mkurugenzi oye! Kwa kweli anapambana. Yaani shughuli kama hizi halmashauri zinatoa mikopo, lakini yeye ameandaa shughuli, mikopo inatolewa kwa uwazi na kwa wakati. Jamani wakina mama, mpewe nini tena? Mpewe nini tena? Mkurugenzi oye! Tunaye mkurugenzi ambaye anaitwa Bi Sharifa Nabarang'anya. Yeye kwa asili yake ni mtu wa maendeleo ya jamii. Unaona hata anavyoelezea, anaelezea jambo lake akiwa anafanyaje, analielewa. Naamini kabisa hapa tunao watendaji wa kata, tunao maafisa maendeleo ya jamii wa kata, tunao wakuu wa idara. Mnachukua mfano hapa kwa mkurugenzi kwamba mambo yanatakiwa kwenda hivi. Hongereni sana halmashauri ya Njombe DC kwa sababu naona jinsi tunavyokwenda hata masuala ya chanjo nini mnafanya vizuri. Kwa hiyo timu hii ukiunganisha na hapa mmejipanga, hongereni sana. Niseme tu Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana. Nyinyi mko mkitutia joto. Muda wote tuko pamoja, tunapambana, na leo nimefarijika kuwaona hapa. Katibu wetu wa chama unapambana ukiwa na mama mpambanaji, mwenyekiti wa UWT. Tumefarijika kwa sababu tunachokifanya hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza serikali, nendeni mkatoe mikopo, na serikali imeunda sheria. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni kutekeleza maagizo ya wakuu wetu, na leo wapo na mmewasikia. Kwa hiyo baada ya maneno hayo machache ya utangulizi, niseme kwamba ndugu wananchi, mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano ambao ulianza mwaka 2016 2017 unaoisha mwaka 2020-2021, pamoja na malengo mengine, unakusudia kuweka mazingira wezeshi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kuzingatia kujiajiri na kushiriki katika shughuli za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji na ujasiriamali. Miongoni mwa mikakati ya kutimiza lengo hilo ni utoaji wa mikopo isiyo na riba na masharti nafuu kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika kutekeleza mkakati huo, sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura ya 290 ilifanyiwa marekebisho mwaka 2018 ili kuweka masharti kuwa halmashauri zote nchini kutenga 10% kutoka mapato halisi ya ndani kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kufuatia sheria hiyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI ikaamua kutunga sheria, kanuni zinazoainisha masharti ya utoaji na usimamizi wa mikopo inayotolewa na halmashauri kwa vikundi husika. Hivyo nitumie fursa hii adhimu kuipongeza halmashauri ya Njombe kwa kutimiza masharti haya na kutenga fedha 10% ya mapato halisi ya ndani kwa ajili ya mikopo ya makundi haya. Hongereni sana. Ndugu wananchi, lengo kuu la kuwawezesha walengwa kiuchumi ni kuwajengea uwezo walengwa ili waweze kufaidika na shughuli za kiuchumi na zile zinazotokana.
Na ukuaji wa uchumi na kuhakikisha kwamba wanatambua ukuaji wa kiuchumi kuwa mchango wao unathaminika na kuheshimika katika jamii. Makundi haya ambayo yanapewa mikopo yamekuwa na changamoto nyingi sana katika kujipatia kipato, na hivyo serikali imeona iweze kuwasaidia ili waweze kujiendeleza katika shughuli zao za kila siku. Sasa hivi taifa letu liko katika wiki ya maadhimisho ya siku ya mwanamke anayeishi kijijini, ambao kilele chake kitafanyika tarehe 15 mwezi wa 10 kitaifa mkoani Kilimanjaro. Nitoe wito kama ambavyo alisema Mheshimiwa Mbunge kuendelea kuhamasisha wanawake hususan wanaoishi katika vijijini kujiunga kwenye vikundi ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali za mikopo kutoka halmashauri. Kwani kujiunga pamoja wanawake kunatusaidia sisi kuwa na sauti ya pamoja, kuwa na nguvu ya kiuchumi na pia kutatua matatizo yetu kwa pamoja. Hivyo naomba niendelee kusisitiza ambapo viongozi wengi wamesema kutumia mikopo hii vizuri, na tunaendelea kuwaagiza watendaji wa kata kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikisha jamii, kuhakikisha wanafanya marejesho kwa wakati na hatimaye fedha zile walizozikopa wanazitumia kwa lengo ambalo limekusudiwa. Meneja wa benki ameeleza vizuri, mwenyekiti wetu wa WT amesema hapa, mkurugenzi amesema, kwa hiyo kila mtu amesema. Ndugu zangu wajasiriamali, kila mtu amesema, hatuwezi kurudia lile jambo moja kila saa. Lakini nikiangalia sura zenu sina mashaka, najua wakina mama mmejipanga na mnaenda kutekeleza. Wakina mama oi! Niseme mambo machache. Walemavu hawakupewa hela kipindi hiki, lakini nina imani tukipeleka ujumbe tukaenda kuhamasisha katika robo ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa Mbunge, tutapata watu wenye ulemavu ambao na wenyewe watapata mikopo. Na niseme ninapongeza jitihada ya kutoa 100% yote ya mikopo. Halmashauri nyingi haziwezi kutimiza kutoa 100%. Unakuta wanatoa 50, 60, 70, alafu wanaanza kukimbizana. Lakini hapa Njombe DC ni tofauti, mmetii sheria hii na agizo hili kwa wakati na mmetoa 100%. Hongereni sana, hongera sana mkurugenzi. Lakini kingine ambacho nimekiona hapa ambacho ni kizuri na halmashauri zingine waige ni kutumia marejesho kama sehemu pia ya mikopo mipya. Kama hapa naona marejesho ambayo yametumika ni milioni 118. Milioni 118 yameongezewa kwenye milioni 161 ambayo inafanya jumla ya mikopo yote ambayo tutatoa leo na vifaa kuwa milioni 279. Kwa kweli nawapongeza sana halmashauri kwa sababu zile fedha kuliko zingekaa kwenye akaunti zimechukuliwa na zenyewe ili ziongezee kwa ajili ya tija ya vikundi vingi zaidi. Hongereni sana, na naomba halmashauri zingine zote kwenye wilaya ya Njombe ziige mfano wa Njombe DC. La mwisho, japo sio kwa umuhimu kwenye swala la mikopo, niwapongeze kwa kuandaa shughuli ambayo imeweka uwazi na watu wengine waige mfano. Vitu hivi vikiwekwa wazi vinaleta tija zaidi na vinaleta hamasa hata kwa jamii. Uongozi wote upo, wajasiriamali wapo, watendaji wapo. Je, kutakuwa na malalamiko jamani? Hakutakuwa na malalamiko. Na nafikiri siku nyingine tunaweza tukawaomba waheshimiwa madiwani, kwa sababu mwenyekiti wao yupo, wakawepo wote ambao watu wao wanapata mikopo, inatusaidia kuendelea katika ushirikishwaji. Na ninaambiwa haijawahi kutokea shughuli kama hii. Nikupongeze sana mkurugenzi, mheshimiwa mbunge wetu na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote. Naomba muendelee na spirit hii ya kutoa mikopo kwa uwazi na shughuli kama hizi ziwe nyingi na nyingi. Ndugu zangu wakina mama, leo tumepata mikopo, tunafurahi. Natamani ninapokuja tena mara ya pili niwakute nyinyi mkipata mikopo mikubwa zaidi. Tunaelewana jamani? Lakini utapataje mkopo mkubwa zaidi? Si lazima urejeshe. Si ndio hivyo jamani? Wakina mama oye! Naamini wakina mama tunaweza, na chenchi inafanyaje?
Kwa Kupata elimu ya pamoja, kwa sababu kama utamkopesha mwanamke au kijana alafu ukimpa elimu ni lazima atafanya marejesho. Lakini baada ya hapo, ndugu zangu wanawake, tumekopeshwa sasa, ninaomba tukopesheke, tusibadilishe njia, tusihame mji, tusihame twende maeneo mengine kwa sababu umekopeshwa. Nilichokuwa nakiomba, kama tumeaminiwa kama wanawake, nimeona pesa nyingi hapa isipokuwa milioni 2 kwa kijiji kile cha Itipingi ndio iko kama milioni 2 mmoja wa wanawake, lakini wengine wote imeanzia milioni 5, milioni 10, milioni 20. Ninaamini kabisa tutakuwa tumekopesheka vizuri kabisa, tutakwenda kuanzisha mitaji inayolipa, tutakwenda kuanzisha mitaji sio ya kuigana. Ukiona mwenzako ameanzisha mtaji mwingine, anzisha mwingine, sio ameanzisha mtumba na unaanzisha mtumba mwingine. Ninaomba sasa tukaisimamie hiyo mikopo, tukahakikishe kwamba marejesho yanarudishwa kama ambavyo tulikuwa tumepangiwa.